Uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote. Bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Waswahili husema bahati hujaga kokote. Basi hii ndiyo imemtokea mtu wa nguvu maarufu kama Millard Ayo ambaye ana mtangazaji wa Clouds TV, mtangazaji wa Clouds FM, lakini pia ni mtu ambaye anamiliki channel yake YouTube ambayo inafanya vizuri sana, sababu asilimia 98 za picha ambazo unaziona nyingi za mastaa ambazo maarufu maarufu sana, basi utakuta kuna logo ambayo imeandikwa millardayo.com. Basi leo taarifa tu, jamaa huyu mtu wa nguvu amepata shavu kubwa sana la kutoka balozi wa Marekani Tanzania ambao wamechaguliwa kwenda Marekani kwa ajili ya kujifunza, lakini mpaka dakika hii ya sasa hivi bado haijafahamika Millard Ayo anaenda kujifunza nini, kwa sababu kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram Millard Ayo ameishukuru sana ubalozi sana wa Tanzania wa Marekani ambao uko Tanzania, kwa anafurahi kuwa ameenda kuongeza maarifa, ameenda kuongeza juhudi nyingine. So ni habari njema sana kwa Mtanzania mwenzetu kama Millard Ayo ambaye kijana anajituma sana, na ukifuatilia historia yake ya zamani, Millard Ayo kidogo anakwambia alihaso sana, alipita kwenye mazingira magumu sana, lakini mwisho siku Mungu amekuwa mtu ambaye anamuona kila mwenye uhitaji wake. Hongera sana Millard Ayo, lakini tunatumaini pia utatueleza, je, kitu gani ambacho unaenda kukifanya huko nchini Marekani? Je, wameenda kukusomesha nini, ili tu basi na sisi ambao tuko nyuma yako basi tujue kitu gani ambacho unakifanya, basi na sisi tufate mzunguko wako. Naitwa Eric Msuya kupitia kurasa yangu wa Instagram Eric Msuya Official, basi nakusihi subscribe, like na comment.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.